Mimi nawapatia challenge. Nimeona wengine watoka Bungoma wasema Natembeya, ingia kwa serikali upate maendeleo. Nataka waniambie hao vile wao kwa serikali ni kitu gani wamefanya huko ambaye Natembeya hajafanya huko kwa upinzani? Ile kitu ambayo watuambii ni kwamba hao kama viongozi tumbo zao zimejazwa, wanaiba vile wanaiba, hawataki mtu, hawawezi kujua na mtu, wanapora makaunti, ndio kwa sababu wanaenda kwa serikali kwenda kuficha maovu na ukora. Lakini mambo ya development, hata ukipeana maendeleo one part of the country uache ingine, wewe sema Kenya imeendelea. Kenya will only grow if there is equality and equitable share of the national cake. Maana wewe kama uko na kilomita 5,000 ya lami na Trans Nzoia haina hata kilomita 1, tunajaribu kujenga jenga hapa kilomita 8 saa hii. Wale ambao mnajengewa lami, watu yangu, wacha niwaambie, do not think that you are clever. Ile mali ambayo nitakana kuja Trans Nzoia mumepora ili mpate kilomita 5,000 na Trans Nzoia ipate zero. There is no pride in that. Wala ambao wanaenda wanapiga kifua na kusema kwamba mwaka huu nimepewa bilioni 1 ya barabara, kwa hiyo bilioni 1, my brother and sister, just know that the share of Trans Nzoia is there. You are a thief, wewe ni mporaji. And this country will only develop when we face the truth and confront the reality. Kwa sasa sisi tukisema kwamba Rais Ruto aende nyumbani, we don't hate him. Hata jamii wa Kalenjin mko hapa, we don't hate the Kalenjin community. It's part of the Kenyan society, si ndio? But the moment kura inapigwa na umetangazwa kama rais wa Kenya na umeapishwa, hata wale wengine wote ambao au kupigia kura hawana rais mwingine, wewe ndio president wao. Lakini ukianza kufanya kwamba maendeleo kidogo kidogo pande hii ingine upeleke maendeleo, we start getting a problem with that and we've got the right to question you. Ama namna gani? I speak here like the way I'm speaking, I'm simply exercising my constitutional right of expression, and as a leader I hold opinions, ndio? Sasa mimi nikitoka hapa, olabata musilovecha kunjima, wanaanza kunikimbiza hapa kama swala.